Viongozi kutoka kaunti ya Laikipia wameitaka serikali kuwachukulia hatua kali waliomuua chifu wa eneo la Il Motiok huko Laikipia ambaye aliuawa kwa kumpiga risasi wiki 2 zilizopita. Jacob Yang'ere amezikwa nyumbani kwake Tiamamut, eneo bunge la Laikipia Kaskazini, mwezi mmoja kabla ya kustaafu.
Ni amekuwa ni baba kiongozi.
Ni wakati wa mazishi wa chifu huyo, wenyeji wakiendelea kuonyesha uoga wao kuhusiana na yanayoendelea.
Mzee Kataro
Swala tata likiwa iwapo chifu anaweza uawa, je, itakuwaje kwa raia wa kawaida?
kwa maana huyu ni kiongozi ndio atatufanyia.
Huku ikiendelea kubainika kuwa ni katika mipaka ya kaunti ya Laikipia na Isiolo ukosefu wa usalama umeshuhudiwa mno na umegharimu maisha ya watu wengi. Sasa viongozi wanaitaka serikali kutekeleza ahadi zake za kulinda maisha na mali kwa kumaliza wizi wa mifugo.
Naomba County Commissioner, msije mkawa kama wale wengine waliotangulia. Manake Natembeya alikuja hapa akatutembelea na maneno mengi tu. Baada ya yeye kurudi, alirudi na maneno yote, hakuna kitu ilifanyika. Yaani isiwe ikawa serikali ya kutoa vitisho bure na hakuna kitu inafanyika.
Mamlaka ya kusimamia utendakazi wa polisi IPOA imekosolewa vikali kwa madai kuwa kikwazo kikubwa katika vita dhidi ya ujambazi, ambapo maafisa wa polisi wanashindwa kutumia kikamilifu bunduki zao kwa kuhofia kushtakiwa.
Hawa mnaona hapa wa security team, mara nyingine hata wao wametiwa baridi sana na watu wanaitwa IPOA, kwa sababu wakifuatilia ng'ombe na afanye yale mambo wanafaa kuyafanya, bado wanaogopa kwa sababu watashikwa na IPOA. Wakati huu ndio tunaomba ya kwamba wabunge wetu waende kuangalia hiyo sheria tena, kwa sababu wale wanafaa kutulinda wakifanya kitendo ile kwa sababu ya mhalifu bado wanafuatiliwa. Sasa unashindwa hata ile bunduki walipewa, kwani ilikuwa ya kazi gani?
Mbunge wa Laikipia Kaskazini Sarah Korere amelalamika kuwa mahakama zimekuwa zikiwaachilia wahalifu kwa dhamana mara tu wanapofikishwa mahakamani na kurejea kuendeleza ukatili huo kwa wananchi.
We cannot be dealing with activist courts. Mahali mkora anashikwa, ameuawa, ameua watu, anaanza kuambiwa ajitetee. Atishukua wakili. Kesho kutwa amepewa bond, anarudi kuua wengine. We cannot go like that.
Viongozi hao wametaka kutekelezwa kwa haraka mikakati ambayo waziri wa usalama Kithure Kindiki aliweka wiki jana alipozuru eneo hilo, ambaye alimuomboleza chifu huyo kama kiongozi shupavu aliyelinda watu wake na kuuawa mwezi mmoja kabla ya kustaafu kwake.
Hii kazi itakuwa ngumu ikiwa askari akishika mwizi anatoka na board, anajipiga kifua, anauliza utadu, alafu barua kubwa kurasa kama 5 anaandikiwa akiulizwa na IPOA. Mimi nitaomba tusifanye vikao kwa mikahawa, tuje tufanye mikutano na wananchi, ndio wananchi muongee.